Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi maulaya ibtidai wa ashkuruhu wa utbi'uhu thanai ala na'mahu fina wal bala'i tabaraka dhul ula wal kibriyai tafarrada bil jalali wa bil baqa. Wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu bi ihsanihi ila yaumiddin. Amma ba'd, ama baada ya kumshukuru Mungu na kumtakia ziada za rehma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa hakika nimepewa mtihani mkubwa na mabwana hawa. Mimi sio katika ahli wa kuzungumza. Tunapopewa nafasi eti tuzungumze, kwetu sisi inakuwa ni mtihani, hata vilivyokuwa kichwani vingi vinakuwa vinapotea, lakini kwa sababu ya idhni ya masharifu na sahibu sujada hapa ameniambia eti na mimi nizungumze kidogo. Asilimia 90 hapa sisi ni watu wa twarika, na twarika yetu mabniyun ala kitabin wa sunna. Siku moja Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na masahaba zake, akawaambia masahaba zake, jaddidu imanakum, zifanyeni kuwa mpya imani zenu. Jaddidu imanakum, zifanyeni kuwa mpya imani zenu. Masahaba wakaanza kutizamana, ukamtizama mwenzie, huyo kasema hivi. Wakamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaifa nujaddidu imanana ya Rasulullah, ni vipi tutazifanya kuwa mpya imani zetu ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mtume wetu akawaambia bikathrati la ilaha illallah. Hapa ndiyo kwenye nukta yetu, japokuwa kwa dakika 5. Mtume akawaambia kwa kukithirisha kusema la ilaha, ndio imani yako inakuwa mpya. Kawaida ya binadamu anakujisahau, lakini hasa sisi watu wa twarika, hii la ilaha illa Allah tumepewa sisi. Baadhi ya wengine hawaipendi, lakini sisi ndio ahlu la ilaha illa Allah. Hata Said Abdul Qadir Jilani anasema kwamba la tansa yauma rahil la ilaha illa Allah sitru laili mudhlima la ilaha illa Allah wal khamsatu lazima la ilaha illa Allah wa badar fi qiyamil laili la ilaha illa Allah. La tansa yawma rahili, ewe la ilaha illa Allah, usinisahau wakati wa kuondoka. La tansa yauma rahili, usinisahau wakati wa kuondoka. Haya maneno anasema Said Abdul Qadir Jilani kwa ithbat, anasema Sheikh Uwais kwa ithbat ya hadithi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, yule ambaye maneno yake ya mwisho yatakuwa ni la ilaha illa Allah ataingia wapi? Kwa Sheikh Uwais anatuhimiza na yeye mwenyewe anaiambia la ilaha illa Allah, la tansa yauma rahil, usinisahau wakati wa kufa. Sasa alibratu bil khawatim, watu wa twarika wengi mwisho wao huwa ni la ilaha illa Allah. Hao ndio watu wa twarika.
Yoyote wa twarika akifa pasi na la ilaha illa Allah, tunaanza kumtilia mashaka, kwa sababu sisi la ilaha illa Allah ndiyo vazi letu, la ilaha illa Allah ndiyo tabia yetu. Hili vazi la la ilaha illa Allah ndiyo linakuja kushikana na vazi la uchamungu. Kama wewe sio mcha Mungu sahihi, huwezi kuwa ni mtu wa la ilaha illa Allah. Imam Shafi anasema idha almar'u lam yalbathu thiyaban min at-tuqa taqallaba uryana walau kana wa khairu libasi almar'u ta'atu rabbihi wala khairan fi man fihi linnasi. Huyo ndio Imam Shafi anasema ikiwa mtu hatojivisha vazi la uchamungu, vazi la uchamungu ni lipi? Ni la ilaha taqallaba uryana walau kana kasia, atageuzwa kuwa ni uchi hata kama kavaa. Kwani Mtume wetu si anasema kuna baadhi ya watu wanatembea wako hai lakini washakufa. Kuna watu wanajiona wamevaa lakini hawajavaa. Bora ya vazi la mtu wa twarika ni kushikamana na la ilaha khalas, hakuna kitu kingine. Ndio akasema Sheikh Uwesu, la tansa yauma rahim. Alafu sitru laili mudlima, ni stiri wakati ambao hapa duniani mimi naona, lakini kuna wakati nitatiwa katika kaburi sitokuwa naona. Ni stiri wewe la ilaha illallah, ukawe ni mwanga, ukawe ni nyota, ukawe ni taa, siku ambayo mimi nitapelekwa kaburini. Hata Said Abdul Qadir Jilani qaddasallahu anasema miraratu tikrari wa tafani la takfuru li inda alwada, ewe ambaye najirudia rudia sana katika mdomo wangu na kukariri kila muda, usinisahau wakati wa kuondoka. La ilaha. Sheikh Uwesu anasema inna fi dhikri latajun, hakika katika dhikri kuna mataji, watu huvikwa mataji. Mutawajatun biha adhakirun, wale wenye kumdhukuru Mungu huwa wanavikwa mataji. Wa inna fi dhikri la manshuratul wilaya, humo katika dhikri Mungu ndo anachagua wapenzi wake. Hata kama wewe sio mtu wa la ilaha illallah, lakini kuwa karibu na watu wa la ilaha, tashabbahum bihim wa in lam takun mithlahum fa inna tashabbuha bilkirami falahu, kujifananisha na watu wema ndio kufaulu kwenyewe. Leo hii unajifananisha na Harmonize. Kuna vijana wamekuwa na tabia mbaya. Harmonize akivaa koti kesho unaona nalo mtaani, akivaa kofia unaona kesho amenunua. Chochote anachokifanya mtu anaitwa msanii, vijana wanaiga. Lakini shekha akivaa zake kanzu na kofia, vijana anaona hayo ni mambo ya kizamani. Na lillahi. Sasa la ilaha illa Allah kwa baadhi ya watu wengine, kwa wao unakuwa ni mtihani. Kama ni mtihani kwa wao, wewe tumia kuwa ni daraja ya kupandia kwamba hawa wanaidharau la ilaha illa Allah, mimi hacha niitumie ili nipate radhi zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa katika hapa anaposema Sheikh Uwesu, wa inna fi dhikri la manshuratul wilaya, Mungu huchagua watu wake katika hiyo dhikri, hawakosi mawalii hapa. Kama watu walikuwa wanapiga kifua hapa, nani asiyekuwa mpenzi wa Mwenyezi Mungu kama si humu eh? Ndio maana Said Abdul Qadir Jilani anasema wadhkurullaha bi sautin qawiyin wa darbin shadid, kwa sauti kubwa mtu asikuone mwendawazimu. Kwa sababu gani? Likulli shay'in saqala wa saqalatil qulubi dhikrullah, kila kitu kina msasa. Ukienda kwa hao watu wa mwashi hawa wanakuwa na vitu vyao, ili mlango upate kung'ara lazima watu wapitisha msasa. Msasa wa moyo wako ni nini? Kuna baadhi ya maradhi hayatibiwi na dokta hospitalini. Huyo dokta mwenyewe maradhi anayo, hasad, roho mbaya.
Chuki hayatibiki hospitali. Yeye mwenyewe dokta anakutibu naye pia na maradhi hayo yanaondolewa na nini? Na la ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa miongoni mwa wale ambao yastami'una qawla wa yattabi'una ahsana. Wama alaina ila albalaghu mubin. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi.